Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtizamaji wa The Planet Media, kipindi kilichopo hewani ni Busati la Futari kinachotayarishwa kwenu nami Abduli Sudi Kasimu Mbwana ninayekuletea kipindi hichi. Tuungane pamoja, lengo, nia na mazumuni kuhitaji kujua changamoto zipi wananchi wanazipitia ndani ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani katika masuala mazima ya utayarishaji futari na upatikanaji wa vitu ambavyo vinaweza vikakidhi mahitaji ya siku, kwa sababu vitu vimepanda sana. Tunahitaji kujua ni changamoto gani unazokabiliana nazo. Leo kuna sehemu tupo, sehemu tulivu, sehemu nzuri yenye mandhari yenye kuvutia kama hivi unavyoona ndugu mpenzi mtizamaji, mazingira ambayo yametulia, yanatuburudisha, yanatukumbusha vile vile kuna vitu vya asili hapa ambavyo unaweza ukapata muda wowote. Hivi vitu vinapatikana hapa hapa The Planet Media, mambo mazuri kama haya. Bila kusahau nikujuze tu, tuko maeneo ambayo fulani hivi, maeneo yenyewe ambayo yanatupa historia nzuri sana, lakini vile vile yanatupa matukio yenye kufurahi, kuburudika, kushereheka. Bila kusahau yalitupa matukio yenye kihistory kidogo ambayo yalitubakisha na simanzi na huzuni. Hii sehemu inaitwa Nungwi. Nungwi ina mitaa yake, ina mazingira yake, ina mambo yake. Unahitaji kujua tuko na nani leo, katutayarishia nini ndani ya busati letu. Ungana nami mpenzi ndugu mtizamaji wa The Planet Media, utajua tunafanya nini na ni maeneo gani. Twende ukaone. Na mpenzi ndugu mtizamaji wa The Planet Media, tumefika katika lengo ambalo tunalihitaji. Tutajua hapa tuko kwa nani na tunafanya nini. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment au kuturn on notification ili kupata update zetu zote popote pale ulipo. Ningependa kwanza kutambuana. Dada unaitwa nani?
Naitwa Maige.
Maige. Maige nani?
Maige Suleiman.
Maige Suleiman. Ndio uzuri na utaratibu wa majina ulivyo. Mimi naitwa Abdul Sudi Kasim Mbwana, ni mtangazaji wa kipindi hichi za Busati la Futari. Unapatikana hapa The Planet Media. Mama naye anaitwa nani?
Kwa jina kamili naitwa Fatuma Akida Kidege.
Fatuma Akida.
Kidege.
Tamu ndo unapoanzia hapo. Vitu hivi huwezi kupata popote isipokuwa utapata hapa hapa katika Busati la Futari kinachorushwa kwenu na The Planet Media. Bi mkubwa. Lengo na madhumuni ya kipindi chetu ni kuhitaji kufahamu changamoto ambazo wanapitia wakina mama, alkadhalika watu ambao wenye familia katika swala zima la uandaaji au utayarishaji masuala mazima ya madikodiko ya jioni, tunamaanisha futari. Ikiwa tunajua ni mwezi wa Ramadhani, mnazungumziaje changamoto zake na inavyosemekana ni vitu vimepanda bei,
Ni kweli vitu vimepanda bei, hasa
vitu vimepanda bei.
kama nazi ziko juu sana.
Kivipi? Nazi ziko juu sana.
Ndio
Hivi kiwango cha nazi mwanzo kilikuwa shilingi ngapi, sasa hivi kimepanda kiasi gani?
mwanzo nazi ulikuwa unapata 500, 600, 1000, hapo ndo bei kubwa.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hadi 2000.
2000. Hii
1800, 2000.
bwana, 1800, 2000. Ni kilo nzima hiyo ya mchele, kilo ya daku hiyo. Sasa unawezaje kukidhi mahitaji yayo katika masuala mazima? Kwa sababu hicho ni kiungo kimepanda hivyo. Sasa mpango wa kuanza kukamilisha yale mahitaji ya siku, kwanza nifahamu, sababu naona kama vile hii nyumba kubwa, mnaishi wangapi?
Si tuko wanne.
Wanne, na wote ni wamama.
Ni mimi na ndugu zangu wawili na mume wangu.
Hapo ndo nilipopataka, sababu ningeweza kuuliza maswala ya kusema na kuona mko peke yenu, inakuwaje tena maswala ya utafutaji mpaka uandaaji, ingekuwa sio kitu kizuri. Kumbe kuna mzee ambaye anatafuta anakuletea kwa ajili ya matayarisho, si ndio? Lakini na imani anakupatia kiasi ambacho wewe unaingia zako sokoni na kukusanya mahitaji ya siku hapo. Tumezungumzia nazi. Vipi katika maandalizi mengine ya futari? Kuna maharage, tambi, kunde na alkadhalika. Upatikanaji wake umekuwaje katika masoko?
Vipo lakini bei ndio imezidi.
Bei
Yaani vipo vingi tu lakini bei ndio imezidi.
imezidi.
Kwa hiyo unapitia changamoto zipi au unakidhi vipi mahitaji ya siku ili kuepukana na hizi changamoto zinazokukabili?
Nanunua hivyo hivyo kidogo kidogo nilichokuwa na uwezo nacho. Kwa siku ukipata futari mbili, siku ishaenda hiyo, ushajumlisha na daku basi.
Moja kwa moja. Sasa kwa sababu najumlisha dada yako umeonekana hapa mchele. Mwendo wa kupiga mpunga cha mtume. Au uko mmoja?
Kweli
Wewe unaandaa kama yeye.
eh,
Hivyo hivyo. Au wewe ndio unapika tu mpunga nitolee.
Baadhi ya siku unanunua maharage, unapika zako na ubwabwa, basi nakula futari, najumlisha na daku. Siku imepita.
Tunasikia na tunaona, tunaelewa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hizi ni changamoto ambazo wanakabiliana nazo wananchi wa taifa hili. Usisahau tuko ndani ya visiwa vyenye marashi ya karafuu Zanzibar, ndio tunafanya hivi vyote. Kipindi pendwa ni kile kile kinaitwa Busati la Futari kinachorushwa hapa hapa The Planet Media. Tunafanya hivi ili kujua changamoto ambazo wanapitia mama zetu pamoja na baba zetu katika swala zima la utafutaji. Viongozi, unawaambia nini katika swala hili la upandaji vitu?
Sijui hata nisemeje bwana.
Zungumza, kama utashindwa kusema Mwahija msaidie. Sisi ni wananchi wa taifa hili, tunaongozwa serikali kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna rais ambaye anatuongoza, Mheshimiwa Hussein, kama sikosei, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, si ndio? Ndo rais wetu na ndo kiongozi wetu. Kwa maana mnamuomba jambo gani katika swala zima la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au baada pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Maana vitu vinavyosemekana viko juu sana. Lengo ni kutoa maneno ambayo yatakuwa mazuri ili kumuomba kiongozi anaweza vipi kututengenezea bajeti nzuri ya taifa ili na sisi tukapata kunufaika. Ni kiongozi wetu, ni mzuri na ni mwadilifu. Mnamwambia nini?
Mimi namwambia atupunguzie bei ya vyakula.
Atupunguzie.
Eh,
Sio wapunguzie hao matajiri ambao wanaopeleka bidhaa sokoni, awapunguzie kodi.
yaani au wanaopeleka bidhaa wanatoa bidhaa huko mbali kuleta huko wapunguzie kama ushuru, ili wakija hapa walipe kwa bei, yaani wauze kwa bei iliyokuwa kidogo nafuu,
Ushuru iwe kwa bei nafuu. Lengo kubwa ni kulia katika madai ya kodi, si ndio? Kweli? Lakini wewe unaitikia kiunyonge tu, ndio ndio ndio, inavyoonekana na wewe kama hivi haijakuafiki vizuri hivi.
Hilo swala alilosema namuunga mkono kwa sababu kasema kitu sahihi. Yeye hawezi kusema eti vitu vishushwe ikiwa kule wale wamebana. Inabidi kule wapunguziwe ili waweze kuingiza kitu huku kiurahisi, maana unajua vitu vingi huku tunapata huku hatupati humu kama hizo nazi nyingi zinatoka huku.
ili waweze kuuza bidhaa.
So au maharage, sijui michele.
Na mpenzi ndugu mtazamaji wa The Planet Media, kipindi ni kile kile Busati la Futari. Malengo, nia na mazumuni kujua changamoto ambazo watu wanapitia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kukidhi mahitaji yao ya siku. Hichi ni kilio, hichi ni kilio kwa taifa, lakini tusisahau pia tuna maombi ambayo tunataka tumuelekezee Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Wamezungumza madada, wamezungumza kwa hisia kubwa zaidi, wanaomba wale wafanyabiashara at least kidogo ungewapunguzia kodi ya ushuru ili mahitaji yao yapatikane kwa gharama nafuu ili kukidhi mahitaji ya siku katika maisha mengine madogo madogo au yenye watu wenye kipato cha chini. Ili ni ombi mheshimiwa, si amri, ni ombi kwa sababu sisi wote ni wahitaji na vile vile tuna kiongozi mwadilifu ambaye anatuongoza. Hizi ni habari zinazotoka hapa The Planet Media. Mama, tukiachana na habari hizo, baada ya kutanguliza maombi na kujua changamoto ambazo tunapitia, tunahitaji kufahamu katika masuala mazima ya maandalizi yao ya iftari. Maana sana tunajua watu siku hizi ni neutral, mnapiga pasi ndefu kama mnavyosema, mnapiga iftari humo humo. Kwa hiyo tunahitaji kujua yale maandalizi ya iftari. Hii jioni ya leo hii, baada ya Mwarabu kutuita tukaingia katika wito, tukishatawanyika katika wito ule wa saa 12, tunataka kufahamu umetutayarishia iftari ya namna gani?
Leo nimetayarisha futari mbili. Nimepika shelisheli,
Wewe.
nimepika na kunde.
Taira wangu sheli na kunde tena. Kameramani, tutaondoka hapa. Hatuondoki. Watu wengine hatujawahi kula vitu kama hivyo. Masheli haya mapishi ya Kizanzibari au ya mwambao wa pwani.
Sheli ni chakula cha huko.
Cha Kizanzibari.
Ninavyojua mimi cha huko, lakini si wengine tena ndo tupo huko tunaigaiga hivyo hivyo.
Mapishi kila mtu ana yake, bidhaa moja. Bidhaa moja, mapishi kila mtu ana yake.
Ni mchele mmoja, mapishi mbalimbali.
Mapishi mbalimbali.
Kweli. Aisee, nashukuru kusikia hivyo. Ila mimi ninachokiamini ni mapishi yale yale ya mwambao wa pwani. Na wewe ukiwa ni mtu wa pwani, basi mwambao ule wa pwani na Zanzibar yote ni moja.
Kweli.
Si ndio? Hatutotofautiana sana katika mapishi. Ndugu mpenzi mtazamaji, twende break kidogo, tukirudi tutajua ndani ya busati lile tumetayarishiwa nini. Maana hapa kilichobaki ni muda wa busati. Usisahau ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media kulike, kushare, kucomment. Ukipenda zaidi unatakiwa utano notification ili kupata update zetu zote zitakazokufikia popote pale ulipo. Wako mtangazaji naitwa Abdul Sudi Kasim Mbwana, wengi wamezoea kuniita Shafii. Baada ya kupokea changamoto za watayarishaji iftari hiyo katika busati hili na kujua wanakabiliana na changamoto gani, wanaweza kukidhi vipi mahitaji yao ya siku kuepukana na hizo changamoto. Dhumuni ni hili hapa busati, na ndo maandalizi kama hivi unavyoyaona. Muda na wakati ukifikia baada ya zana, tutaona hayo masotojo, maskorodinho, masuala ya mapochopocho panjari. Iftari yenyewe ndo iko hapa kati.